Ulinzi, Mheshimiwa Ali Saleh Ali.
Tanzania imekuwa ikipeleka vikosi vya kulinda amani ndani ya Afrika na sehemu nyingine duniani. Je, mazoezi kama haya yanaimarisha jina la Tanzania kiasi gani katika jukumu hili? Je, katika miaka 10 iliyopita Tanzania imepeleka vikosi maeneo gani na kwa misingi gani? Je, changamoto gani zinakuwepo katika kukusanya vikosi hivyo kabla havijapelekwa nje ya nchi kwa kazi kama hizo? Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi anatoa majibu.
A. Tanzania ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa na inatimiza wajibu wake wa kuzisaidia nchi zenye migogoro ili kuleta amani pale inapoombwa kufanya hivyo. Ushiriki wetu umetuletea heshima kubwa duniani kwa mara zote kuonyesha utayari wetu wa kutoa msaada wa ulinzi wa amani pamoja na kazi nzuri inayofanywa na jeshi letu katika kutekeleza jukumu hili. B. Katika miaka 10 iliyopita Tanzania imepeleka vikundi vya ulinzi wa amani katika maeneo yafuatayo. Kwanza, Lebanon, kombania 2 tokea mwaka 2008, Darfur Sudani kikosi kimoja tokea mwaka 2009 na DRC zaidi ya kikosi kimoja tokea mwaka wa 2013. Che, changamoto zilizopo katika kukusanya vikundi kabla ya kupelekwa nje ya nchi kwenye majukumu ya ulinzi wa amani ni zifuatazo. Kwanza, gharama za kuvihudumia vikosi hivyo vikiwa kwenye mafunzo. Pili, gharama za vifaa vya wanajeshi vitakavyotumika eneo la uwajibikaji, na tatu, ugumu wa kupata mafunzo ya uhalisia wa maeneo wanakokwenda, kwa mfano jangwani, misituni na kadhalika.
Mheshimiwa Alberto.
Asante. Wanaokwenda kwenye maeneo hayo ambao kwa kulinda amani mara nyingi hukutana na kujeruhiwa au kufariki, na hapa Tanzania tumeshuhudia wanajeshi hao wakirudi wakiwa wamefariki na wengine wakijeruhiwa. Je, serikali hasa kwenye watu waliofariki ina utaratibu gani ambao unafanya familia za wanajeshi hao, wapiganaji hao kuendelea na maisha baada ya breadwinner wao kufariki? Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, umezungumza hapa kuna matatizo wakati wa kutayarisha vikosi, lakini mimi naona hii ni fursa. Je, serikali haioni kwamba kuna haja ya kujifunza na kutafuta utaalamu kutoka nchi ambazo zimespecialize katika masuala ya kulinda amani ili iwe ni fursa ya kufungua kituo center ya kutrain watu kwa ajili ya kulinda amani kwa ajili ya eneo hili Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ali Saleh kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba katika baadhi ya maeneo ya ulinzi wa amani huwa vinatokea vifo na pengine pia huwa watu wanajeruhiwa, lakini upo utaratibu madhubuti wa kuwafidia kwa yote mawili. Nitoe tu taarifa kwamba kwa wale ambao wamepoteza maisha katika ulinzi wa amani, Umoja wa Mataifa wenyewe unafidia, na wanaporudishwa hapa familia zao zinapata maslahi yao yote kwa mujibu wa utumishi ambao mhusika alikuwa ameutekeleza hapa nchini. Kwa hiyo katika hili hakuna mgogoro, fidia huwa zinatolewa kama utaratibu unavyotaka kwa wote waliojeruhiwa pamoja na wale waliopoteza maisha kwa pande zote mbili, Umoja wa Mataifa na serikali na jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa upande wa kujifunza kutoka maeneo mengine juu ya ulinzi wa amani, nataka nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge kwamba hapa Tanzania tunacho chuo cha ulinzi wa amani. Tumepata msaada kutoka kwa serikali ya Canada, wamekijenga, na mara nyingi tunatoa mafunzo sio wa Tanzania peke yao, ikiwemo na nchi nyingine za Afrika Mashariki wanakuja hapa kujifunza mafunzo haya ya ulinzi wa amani. Kwa hiyo hili halina tatizo, tunaendelea vizuri. Katika jibu langu la msingi nililosema ni upungufu wa fedha za matayarisho, si swala la mafunzo. Mafunzo yapo na chuo tunacho na mafunzo yanaendelea pale kama kawaida.